Hata ielezea, lakini Mungu ajua. Karibu Paulo, ongea mawili matatu, lolote unalosikia kuongea. Karibu.
Amen.
Ndio. Sogea upande huu, sogea huku ili kamera kuone vizuri. Ndio.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Paul Ibrahim, ni mkazi wa Airport, mwenyeji sana.
Ndio. Ndio.
Nishaongoza kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Kipindi hicho nikiwa Chadema nilitumikia sana. Amen.
Amen.
Lakini 2021 mwezi wa 4 nilikamatwa na kupewa kesi za mauaji, kesi mbili za mauaji pamoja na kesi moja ya kuvunja na kuiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa ngumu sana sana.
Iko ngumu sana.
Nikapelekwa gerezani kwa mara ya kwanza, nikapelekwa gerezani.
Ndio.
Sijawahi pelekwa, wananifahamu mimi sijawahi iba, si mwizi, wananifahamu ndugu zangu, sijawahi kuwa mwizi, lakini nilikuwa na kasumba kamoja, mke anajua.
Ndio.
Hata aliponishika kusema nimeua alikataa, lakini naye pia aliniambia kwamba angesema mume wangu amempa binti mimba ningekubali, lakini hili hapana. Na ni kweli sikufanya, lakini nikakaa gerezani miaka 4, nikapata neema.
Ndio.
Sasa neema niliyoipata ni kubadilisha sasa maisha yangu, kumrudia Bwana. Amen. Lakini neema ya pili, ndugu zangu, ni neema ya pekee sana. Na nilimwambia siku moja mke wangu kwamba neema niliyoipata ni kukutana na mtu mkubwa sana ambao wengi hawajapata neema ya kukutana naye, lakini mimi nilipata neema ya kukutana naye, kulala naye, kula pamoja. Ni neema pekee. Ni neema pekee.
Amen.
Lakini niliweka wazi maisha niliyokuwa nayo nyuma, niliyaweka wazi kwa mchungaji wangu, na pia niliahidi kwamba Mungu akinipa neema, kwa sababu wanadamu wana mambo wanayoyapanga, lakini Mungu pia kuna mambo ambayo anayapanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisema Mungu akinipa neema, mzee, kuna neno la kikosi kazi kile, na mimi pia unipokee. Unipokee. Bahati nzuri kesi ya kwanza ikaisha, Mungu akanipigania nikashinda.
Ndio.
Kesi ya pili Mungu akanipigania nikashinda.
Amen.
Kesi ya tatu ndo juzi mzee yupo pale mahakamani, nilishindwa hata kuongea naye kwa kweli. Ilikuwa tarehe 2, Mungu akaniachilia niwe huru.
Amen. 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 Amen.
Nikarudi tena upya nyumbani, lakini nilifikia kwa mama yangu mzazi, nimekaa pale jana, nikarudi nyumbani kwangu, wazo likawa bado alipo.
Amen.
Leo asubuhi tukapanga na mke wangu kwamba nikatembelee makaburi, kwa sababu mamangu, mama mkwe alifariki nikiwa gerezani, kakaangu niliofuatana naye si tuko watatu alifariki nikiwa gerezani, pamoja na bibi yangu mzaa mama alifariki nikiwa gerezani.
Ndio.
Sasa nikamwambia mke nianze kwa mama mkwe leo nipeleke. Sijachukua, tumelala. Nikasema mzee nilimwambiaga nitaenda, na nikienda yeye mwenyewe atafurahi sana. Twende leo.
Naam.
Tukabadilisha tena mawazo, twende.
Naam.
Mungu akanipa neema sasa. Nilipofika mahali hapa nilifurahi, yani toka moyoni nilifurahi kumwona kakaangu pale, nilifurahi sana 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 moyoni sana.
Naam.
Lakini nilipokuwa gerezani nilikuwa napata mambo ya vijana wa airport kwamba wamebadilika sana.
Naam.
Nilifurahi sana.
Naam.
Na unayetoka airport umepata neema.
Amen.
Mungu azidi kukutetea na kukuongoza.
Amen. Amen.
Mzee anasema msemaji wa mwisho wa maisha yetu ni Mungu pekee.
Amen.
Wanadamu watasema mengi.
Naam.
Nilikuwa namsimulia kwamba ukisikiliza kesi ile, ukasikiliza maelezo na vipengele ambavyo yule bwana alinitengenezea, unaweza ukasema nilifanya, lakini Anayejua ukweli wa moyo wangu ni Mungu pekee. Ni Mungu pekee. Na kuna vitu ambavyo mzee alisema lakini niseme mimi binafsi sijajua kwa sababu huyu ni mwenza wangu, lakini mioyo iko tofauti.
Ndio.
Mimi binafsi niseme mzee, mimi binafsi pasipo kuficha ficha niseme tu Mungu anisaidie sana.
Ndio.
Lakini mimi nitakaa nyumbani hapa.
Amen.
Nitakaa hapa, nitalelewa hapa.
Amen.
Lakini kikubwa uniombee sana, adui naye ni mjanja. Uniombee sana. Lakini pia na mimi ni msemaji ukweli. Mimi ukweli naupenda kuliko uongo. Naisha ukweli mara nyingi unauma, naweza nikakwambia ukweli ukakuuma, ukakukwaza, lakini si binadamu. Lakini mke wangu naye atasema, kwa sababu siwezi nikamchagulia, naye atasema. Lakini kama ataona neema kunifuata mumewe nilikoenda, basi sawa.
Amen.
Leo nimekuja hivi wapendwa. Itakuwa mwisho. Nimeona yani mpaka nilijishtukia. Unajua nimekuja mpaka mimi mwenyewe nimejishtukia. Kwamba sasa hapa nimejishtukia. Lakini kesho na kesho kutwa nitakuja kama ulivyo. Wala usijali. Mungu aliyonitetea, Mungu aliyonipigania,
Ndio.
naamini ataniwezesha kwenye safari hii.
Amen.
Ataniwezesha kwa sababu kama mzee anawaambia ni mazingira magumu sana. Nilipitia kipindi kigumu sana. Unaweza ukaniona hivi niko strong, lakini nikikusimulia kilichonipata huwezi ukaamini.
Naam.
Lakini Mungu alinitetea.
Ndio.
Nilianza kupendwa kuliko wewe unavyozani.
Amen.
Yaani nilipendwa gerezani kuliko wewe unavyozani.
Naam, naam.
Kikubwa nilimtumaini sana Mungu na niliheshimu ibada. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Tutaongea mengi, lakini Mungu awabariki kwa machache.
Amen.
Nashukuru sana.
Mpe mke wako aongee.
Haya, ongea lolote. Sio lazima uunge mkono lolote, yaani ongea lolote, hata mawili moja, tusikie sauti yako. Ongea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Adelina Andrew.
Ndio.
Ni mke wa Paulo.
Ndio.
Na nashukuru, yani nashukuru kwa kutupokea.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Baba, ninashukuru pia kwa maombi yako.
Ndio.
Ulipokuwa kule ndani, ulijitahidi kuongea na huyu mtu.
Ndio. Ndio.
Sio tu kwa maombi, hata kwa pesa pia ulijitahidi, maana kuna siku aliumwa akaniambia kuna sindano nimechomwa, lakini amenilipia nani?
Ndio. Ndio.
Mchungaji amenilipia.
Ndio.
Ninashukuru sana baba.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu aendelee kukutetea na wewe, na imani yote ni kwa ajili ya Kristo tu.
Amen. Amen.
Yote ni mapito.
Amen.
Mungu awabariki sana jamani.
Amen.
Maombi yana nguvu.
Amen.
Tunashukuru kwa maombi yenu. Alipokuwa baba kule ndani, sio kwamba mlikuwa mnamuombea peke yake.
Ndio.
Maombi yenu iliwagusa wengi.
Ndio.
Mungu aliwatetea.
Ndio.
Mungu alisimama kwenye haki.
Ndio.
Akamtetea mume wangu pia.
Ndio.
Maana kwa akili zetu sisi kama familia kuna muda ilifika mahali tulikuwa tunakata tamaa.
Ndio.
Nikawa ndugu zangu pia wananiambia hivi, wewe una kasoro gani wewe bwana? Una matatizo gani? Una mapungufu gani? Nikikaa nasema lakini huyu mtu mnamuona tu hivyo, mimi ndo ninaelewa nilikotoka naye.
Naam.
Mimi najua tumepita mangapi.
Naam.
Mimi naelewa kuna kipi na kipi ananivumilia ambacho hamna mtu mwingine anaweza kunivumilia.
Naam. Naam.
Naelewa udhaifu wangu, ninaelewa udhaifu wake.
Naam. Naam.
Kwa hilo tu ngoja niendelee kuvumilia.
Amen.
Lakini mwaka huu kama mwezi wa 6 hivi nikafika mahali nikasema tazeeka bure. Uvumilivu utanishinda. Mimi hapa sasa ngoja nimdanganye. Nimwambie naenda kwa kaka. Nikamwambia bwana mimi naenda kwa kaka, akasema kufanya nini? Mimi naenda da. Kaka ameniambia nikapumzike kidogo, akasema upumzike kwani kwa shughuli gani unayoifanya ngumu? Nikasema mimi sinarudi, kwani shida nini? Ila huku moyoni huku tayari naona sasa mbona muda unazidi kwenda tu. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huu wa nne unaenda kuisha huu. Ila baadaye nikawa narudi nyuma nasema nani mimi atanivumilia tena? Anayeniweza ni yeye mwenyewe. Mapungufu yangu ameyachukulia, mimi nimeshayachukulia.
Naam.
Akaniambia mke wangu, Krismasi ya mwaka huu nina imani kabisa haitanikuta nikiwa ndani.
Ndio.
Nikasema hivi, huku namuitikia, lakini moyoni nasema okay, anajifariji. Kesi ni ngumu. Kesi ni ngumu sana.
Ndio.
Jamani, ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Kuwa watu wawili sio kazi nyepesi.
Ndio.
Kila mtu, yani kila unapopita maneno maneno maneno, lakini nikasema nitakomaa, nitakaa hivi hivi.
Naam.
Mungu ni mwema.
Naam.
Hiyo tarehe kesi ilikuwa tarehe 3.
Ndio.
Ah, ilikuwa mwezi wa 9 nahisi. Tukashangaa wanapewa summons tena, wanaambiwa tarehe 3 tunaenda mahakamani.
Ndio.
Tarehe 1 asubuhi nakumbuka. Ilikuwa saa 6, sikulala usiku.
Ndio.
Tarehe 31.
Ndio.
Nikaposti status nikaambia Mungu, nikasema kuanzia tarehe 1 nina imani mwezi utakuwa ni mwezi wa baraka kwangu.
Naam.
Nikapokea habari njema.
Naam.
Na hisi na siku ile alipotoka nikamuonyesha kabisa.
Naam.
Asubuhi tarehe 1 nikapigiwa simu kutoka magereza kwamba summons imekuja, mumeo anaenda mahakamani kesho.
Ndio.
Nikasema tarehe 2 tena, wakati ilikuwa ni tarehe 3. Ndio hivyo bwana. Nikasema sawa, haina shida.
Ndio. Ndio.
Asubuhi tunafika tarehe 2 mahakamani. Yaani hata mahakamani hatujaingia.
Ndio.
Namuona mtu anashuka hivi, ndio tunakaribia kuingia. Sasa wanamchukua tena askari wa Central waende naye kwenye ile karandinga.
Ndio.
Bahati nzuri yule askari akasema hivi, wewe si nilikwambia mume wako tu atatoka, kwa tu mvumilivu. Nikasema maneno ya kujifariji. Yaani mpaka tunatoka tunaenda Central. Mimi hapa nikawa siamini, naona tu tunaenda kufanya nini? Anasema bwana yuko huru. Nikasema kuna kitu atakuwa anaenda kukifanya.
Naam.
Tumetoka tumeenda Central, tumerudi, wamesaini, wamepiga picha. Yaani nimekaa hapo, nenda nje kaza, mimi nakaa hapa hapa. Hizo picha si wanapopiga nitakaa pembeni. Yaani mpaka tunarudi, jamani mimi nilikuwa siamini kwa kweli.
Naam.
Yaani muda mwingine nikiamka najifinya. Naota. Ikawa ni ndoto, labda naota. Najifinya kabisa niangalie, sio ikawa ni ndoto. Namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Naam.
Nampenda.
Naam.
Mume wangu.
Naam.
Mungu awabariki sana jamani.
Amen.
Naomba muendelee kutuombea.
Naam.
Tunaomba sana.
Paulo njoo huku. Au shikaneni mkono, mke wako mshike mkono kule. Mimi nataka niombee huyu mume wako huyu au mume wako kwa thamani hiyo unayomuona. Lakini pia akuone kwa thamani unayomuona. Nimeongea mambo fulani hapa ambayo ningetamani yaje yawe na maana fulani kubwa katika siku zijazo kwa maisha yenu. Mimi sio Mungu. Mimi ni mhubiri tu, ni mtumishi wa Mungu. Hata baadhi yanayoomba mimi mengine Mungu na mimi amenyamaza, hafanyi chochote, lakini bado yako kwenye moyo yakisema, Mungu naamini una huruma, naamini kuna siku unaweza ukaja kufanya. Kwa lile nalo litaka ndani ya moyo wangu, wakati mwingine natamani uwe lingetokea. Sasa mimi namwomba Mungu njia yoyote ya kuwafanya muwe salama, yoyote. Nikisema yoyote maana si lazima msali hapa, ila Mungu mwenye rehema, njia yoyote ya kuwafanya muwe salama awasaidie nayo. Najua wewe tu peke yako, yeye peke yake, mkiingia kwenye makundi mabaya, sasa hivi mmetoka mko pamoja, lakini bado atakuwa na marafiki, ataangalia vitu kwenye simu, ataangalia vitu kwenye simu, vina uwezo wa kuwaleta mbali. Ningependa awepo Mungu katikati yenu wa kufanya mvuto, isiyo habari nyingine yoyote mpya itakayokuja kwenu, bali iwe ni agano la milele ambalo Mungu ameliweka ndani yenu kupitia gereza na kupitia maisha yangu. Na kwa sababu hiyo ikawe tu ni ndoa itakayoendelea sawa na ujumbe ambao nilitoa nikiwa gerezani, kwamba ikiwezekana awe ndo mume wako wa mwisho mpaka kuja kuondoka kwako duniani, na huyu awe ndo mke wako wa mwisho mpaka kuja kuondoka duniani. Lakini jambo la pili, ikawe ni ndoa yenye kufurahia, sio yenye kuvumilia. Kwa mimi baba yenu na mke wangu, ndoa yetu si ya kuvumilia. Mpaka mimi na mafundisho yanayosema kwamba wanayosema ndoa ni uvumilivu, mimi siwezi, yaani siwezi kuivumilia ndoa, kwa sababu pia siamini na sijawahi kupitia. Siamini kuvumilia katika ndoa. Naamini kuishi na mtu uliye karibu naye Kwa raha na ustawi mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote, lakini hiyo inahitaji maarifa, inahitaji neema ya Mungu. Sasa mimi niwaombee. Shikaneni tu mikono hapo. Mungu mwenye rehema, Mungu wa kweli, Mungu wa pendo, najua mateso haya ninayoyapitia yanalo jambo pia unataka kulifanya duniani. Kijana huyu amesimama hapa mbele, mimi nakumbuka moyo wake, naona ni mioyo ambayo uliwahi kuitumia kwa kusudi kubwa sana duniani. Huyu kijana ananikumbusha kijana mwingine anaitwa Anania na ni marafiki. Naye Anania, kwa neema yako Mungu, ameniambia kijana huyu huyu kwamba wiki iliyopita ametoka. Kijana huyu ni alama ya jambo jipya la heri la haki duniani. Ana ndoa, ana mke, bado ni vijana, wana ushawishi, wana marafiki, wana maneno ya mitaani. Mungu, moja ya kusimama na ushuhuda wa kusimama kwa huyu kijana ni ndoa yake kuwa imara. Mimi kwa jina lako na kwa neno lako ninatamka Mungu neema yako kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. E Mungu, ponya ndoa ya vijana hawa kwa hakika ndoa yao ikipona, mioyo itapona na kusudi la milele litasimama. Ninatazamia, ninatamani kijana huyu aje awe alama ya mateso yangu na maumivu yangu, bila kujalisha mwisho wangu utakuwaje, lakini kijana huyu aje awe moja ya alama ya kutaabika kwangu, kuteseka kwangu, kuumizwa kwangu, katika jina la Yesu. E Mungu liye kweli, Paulo akiwa Sauli aliona vema kuuawa kwa Stefano, lakini we Mungu ulijua ya kwamba hivyo unavyoona vema kuuawa kwa Stefano, wewe ndiye utakuja kuikamilisha kazi ya Stefano. Baadaye ukambadilisha Sauli, ukampa jina akawa Paulo. E Mungu liye kweli, kijana huyu ametenda mengi sana yaliyo maovu, yaliyo mabaya, na baadaye umegeuza moyo wake akuelekee. Katika jina la Yesu namweka kwenye mikono yako. Amekuja kwa mara ya kwanza kwenye madhabahu yako takatifu. Ninakusihi yeye pamoja na mkewe, badilisha moyo wao wakageuke na kutazama ni kwa kiasi gani wataishi kwa Bwana, wataishi kwako, mioyo yao, fahamu zao, maisha yao itakuelekea wewe. Bariki ujana wao, bariki maisha yao, bariki fahamu zao, bariki akili zao katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa rehema, e Mungu wa neema, ninakuamini tena ninakutegemea katika jina lako Yesu mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Binti, mimi niseme, mimi ningetamani hasa kama Mungu atanipa neema ya kuwa salama, ningetamani ningekuwa sababu ya uimara wa ndoa yako. Mimi ningetamani ningekuwa sababu ya uimara wa ndoa yako. Katika wakati huu wanasema hakuna mwanaume aliye na mwanamke mmoja, ni kwa sababu hawajui kuokoka kuko. Kama hawajui kote huko, mimi nipo. Mimi sina mwanamke hata huyu mmoja, wala hakuna mwanamke ambaye kwangu ni jaribu. Yaani wanasema ana makalio makubwa, sijui ni mweupe. Mimi sio hivyo. Uzuri wangu sio umbile lako, uzuri wangu ni matendo yako. Mimi ndo uzuri. Tena sikuweki kama mwanamke mzuri, na kuweka kama mwanadamu mzuri. Mimi sina tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke, mwanaume, thamani yangu ni matendo yako. Matendo yako yakiwa ovyo, wewe ni mbwa kama mbwa zingine. Natamani ningekuwa sababu ya uimara wa ndoa. Sababu kipindi hiki kuwa na kijana kwenye umri mlionao kwamba mje mfike mzeeke, sasa hivi wanasema haiwezekani. Na ni kweli ukisema mjaribu, mkakae airport mjaribu, umsisitize tu uwe mwaminifu. Mimi ndo mke wako nimekuvumilia ukiwa jela, hilo halimati. Yaani swala kwamba ulimvumilia akiwa jela, hilo haliwezi kumshika. Ila Biblia inasema Mungu asipoujenga mji, ajengaye afanye kazi bure. Mungu asipoulinda mji, alindaye afanye kazi bure. Mimi sina shauku na njaa ya washirika au waumini.
Kwamba lazima usali kanisa hili. Kwanza mimi mwenyewe niko kwenye mapito na kwenye hatari, ndio wakati wote itafanyika lolote, ila nimeahidi jambo moja kwa Mungu kwamba lile ninalotakiwa kulifanya nikiwa salama nitahakikisha nalifanya kwa uchungu wowote, kwa huzuni yoyote. Yaani huyu kijana ameamsha moyo wa kwamba nasikia kuhubiri. Yaani wale vijana tu ambao unapiga hesabu tu kwamba hata nikipata tu nafasi fulani ka uhuru hapa katikati, kwa kweli huyu nimempenda. Hata kanisani wanashangaa, washangae kama hawajashangaa washangae. Huyu katika wote waliowahi kuja, Paulo nimempenda na Robert amejua nilipoongea naye kule juu. Sababu niliupenda moyo wake. Ni mmoja mtu kakitokea ka uhuru hapa katikati, ka uhuru kakaonekana natakiwa kusafiri niende mahali kwenye injili. Huyu kijana huyu naenda naye. Yaani huyu ni wale unaosema nataka nijaribu niingize roho yangu hata kwa njia ya mwili wangu, awe karibu na mimi mpaka roho iingie, kwa sababu ni moja wa watu unapiga hesabu tu na kujua kwamba huyu anaweza akaja kuwa mbadala wa moyo wangu. Yaani moja kati ya wanaoweza kuwa mbadala ni huyu. Nimekaa naye gerezani muda wa kuongea habari zake hautoshi. Hautoshi, mtakuwa mkisikia wakati mwingine wote, lakini namwombea Mungu. Mungu akiona nzuri huyu kijana mshike. Aishike ndoa yake, awashike maisha yao. Tutaongea siku nyingine jambo lingine. Nadhani baada hapa nitaongea na mke wako, tutakutana baada ya kuhubiri. Mvumilie njaa lolote, pambaneni nalo, kuchoka kokote pambaneni nako, mmekuja gym. Karibu sana, karibu sana, asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Okay,